Kwa siku ya leo ningependa nikuletee somo ambalo linahusiana na juice maalum kwa ajili ya kupambana na tatizo la chunusi. Bika au inashambuliwa na bakteria kwa namna moja ama nyingine, basi unaweza ukatengeneza mchanganyiko huu ikakuweka vizuri kabisa, kwa sababu hata mimi nimewahi kuitumia na nimekuwa nikitumia mara kwa mara, imekuwa ikinisaidia sana katika swala zima la ngozi. Mchanganyiko huu ni nzuri sana kwa sababu inalainisha ngozi, ngozi inakuwa laini, lakini pia inafanya kazi ya kudetoxifying, kuondoa sumu katika mwili wako, na pia ni anti-inflammatory. Kwa ujumla inafanya kazi kubwa sana kwa sababu inayo vitamini A kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa wewe unayesumbuliwa na chunusi, tumia mchanganyiko huu, itakusaidia. Majibu utapata baada ya kwamba umetumia angalau kwa wiki 3 mfululizo, ya utapata matokeo mazuri sana. Kwanza kabisa inatakiwa upate kitu kinachoitwa asparagus. Asparagus. Ukikosa asparagus, unaweza ukachukua kipande kidogo sana cha boga bichi. Unachukua kipande kidogo unakimenya, alafu unakisugua na blender ile tunayotumia kusugulia carrot, unaweka. Alafu unakuja unachukua carrot kama 5 hivi nzuri kabisa. Unaosha usizimenye, alafu unazisugua pia lakini pia unakuja unachukua tango moja kubwa, unaosha vizuri usimenye, unakatakata vizuri kabisa. Lakini unapoosha, oshia maji ya moto yaliyowekwa chumvi. Na kingine unachukua apple moja kubwa, alafu unakatakata, baadaye unachanganya hivyo vitu kwa pamoja. Ukishavichanganya kwa pamoja, saga hiyo juice kwa kuongeza maji kiasi au kwa kukadiria. Utasaga mpaka iwe smooth kabisa. Baadaye unaruhusiwa kutumia au kunywa glasi moja kutwa mara 3. Aidha unywe lita 1 kidogo kidogo kutwa nzima. Kwa hiyo unakuwa unakunywa kidogo kidogo. Ukifanya hivyo ndani ya wiki 3, hakika nakwambia, hata kama unaenda kazini, beba juisi yako, kunywa kidogo kidogo, itakusaidia sana. Utaendelea hadi siku 21, utaona matokeo mazuri. Ukiona matokeo mazuri zaidi, endelea hata mwezi, na iwe ni mfumo au sehemu ya maisha yako. Utakuja kuwa na ngozi nzuri sana inayovutia, kwa sababu vimesheheni vitamini A kwa kiasi kikubwa, tena kwa 100%, hivyo vitu nilivyokuambia. Lakini pia kuna vitamini K ya kutosha, kuna vitamini C ambayo ni very powerful antioxidant, ni nzuri sana. Lakini pia kuna folate, yani vitamini B ya 9, lakini kuna vitamini E ambayo pia ni very powerful antioxidant, ni kiwasumu kizuri sana, inapambana na free radicals kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kuna madini chuma kwa 6% kwenye hiyo juice, lakini pia kuna magnesium kama 6% pia, lakini kuna zinki na kuna calcium kama 4%. Kwa hiyo mchanganyiko huo kwa pamoja ukivitumia utaona matokeo mazuri sana. Na usikose katika video itakayofuata, tunaenda kuelezea namna ya kusafisha njia ya mkojo, magonjwa kama urinary tract infection yani UTI, namna gani uweze kusafisha kibofu chako cha mkojo mara kwa mara usipate magonjwa kama hayo. Asanteni sana na mbarikiwe sana.